Wacha tuongee na Kiswahili ndio iwe ni kasiri yetu. Wenzangu, hakuna kitu kibaya. Unajua siasa ni maisha, tunajua hivyo, si tu ni kweli? Na sisi kama Wakenya tumezoea kuwa na uchaguzi, uchaguzi unakuja unaisha. Kenya inahama. Kuna mmoja wetu hapa atahama baada ya uchaguzi ati ameenda pahali ingine kwa sababu kumekuwa uchaguzi. Si zote tumezoea. Tunaamuka asubuhi, tunaingia kwa line, tunapiga kura, tunaenda kugojea matokeo na dunia inaendelea. Kuna mtu anahama. Hata mimi, hata kama niko rais, nitaenda kupiga yangu kura, niende nyumbani, niamuke, ule ameshinda nimpatie sukuma kazi mbele bana, mimi niende kwani? Si ni namna hiyo? Hakuna mmoja wetu anahama hapa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau. Siasa ya vitisho. Siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi, mutakula hasira, mutakula hiyo makelele hiyo yote. Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, mimi sitaki kutaja jina, ya? Kiongozi mzima anasimama, kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa ni nani? Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Wale Wamasai wanaishi hapa, Wakikuyu wanaishi hapa, Waturkana wanaishi hapa, Wakalenjin wanaishi hapa. Zile jamii zinaishi hapa hazina haki pia ya kuinuliwa maisha yao? Si mko na haki ya kuinuliwa maisha yenu? Si nyinyi ni kama Wakenya wengine jameni? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Yeah? Tuache siasa ya kudanganya Wakenya. Tuache siasa ya kugawanya Wakenya. Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu wewe mwenyewe unatuongelesha kama wajinga. Si tumesoma? Si tunaelewa jameni? I'm sorry saa ingine kusema kwa sababu, lakini ukweli ni ukweli. Sasa ni ukweli, Ama ni namna gani? Hiyo maji, na ndio nasema kwa sababu siasa haki yake, siasa ni maendeleo. Leo hiyo tumelete maji imefika hapa. Nimeongea na wazee wengine hapa pahali tulienda kwanza pale Mai Mahiu, na wakasema sasa tumeona hii ni mzuri, tunapenda hii reli, lakini hii barabara yetu ya tunataka iwekwe lami ndio watu waweze kuungana hapa, tuingie, tuweze tukaingia barabara ya Naivasha kwenda Nairobi na kwenda Nakuru. Mimi nikamwambia hiyo ni haki yenu, na nikamwambia mbele ya mwaka huu uishe, hiyo barabara itakuwa imekwisha na hiyo itafanywa.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama danu yenye presenter wili na tupo wawili na amazing amazing director pale nyuma kamera, na make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba mko wa heri wa afya, na iwapo kunaye anaye tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii kuu ya African Flag News TV, the number one TV in Africa at large, basi tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kesho tunakuhitaji, au sio?
Guys, kuna kastori nataka wasongeshe kidogo kwa faida yenu kama watazamaji wetu ama wasikilizaji wetu. Tunataka kujua, tunataka tuongelee kidogo kuhusu, tunahitaji maoni yako kama Mkenya ama mtazamaji wetu, uhusiano wa Uhuru Muigai Kenyatta, former president, na the seat president William Samoei Ruto. Hao watu kutoka hapo nyuma ni kama kidogo walikuwa ni kama kidogo ni kama hawapatani, ni kama wanapatana. Hivi sasa tunaona ni kama President Ruto amepeana expert wake katika serikali yake, so tunashindwa kuelewa msimamo wao sasa uko wapi, especially today tumeona leo hii wiki tunaimalizia, the seat president ako mlimani anazidi kuzunguka, na kuna sehemu ambazo amepokelewa vizuri kwa mbwembwe, kwa cheche, kwa furaha na nyimbo na nderemo, lakini kuna sehemu, baadhi ya sehemu tunaona ni kama amepigiwa kelele, mawe nini, kuchoma barabara, matairi ndio whatever. Sijui maoni yako kama Mkenya kawaida, unaona ni 2027 ni kweli Wakikuyu watampa William Samoei Ruto kura ama ni pesa zake tu wanazitafuna? Kwa kweli nchi iko pahali pabaya, na haiko pabaya tu, tuko zaidi, sababu wengi wanaamini ya kwamba mlima ndiyo inayepanga serikali. This time mlima itapanga wapi? Mlima mmoja imeshaipanga kwa Stephen Kalonzo, ishaipanga kwa Eugene Wamalwa, ishaipanga kwa vile vile inataka inapanga kwa governor wa Trans Nzoia Mr. Natembeya. Vile vile tunaona wamefunga breki kwa wamekuwa kwa walikuwa wamemsii Raila baba wetu wa taifa. Saizi tunaona uko kwa Matiang'i. Je, jamii ya mlima iko wapi 2027? Please, utakuwa umefanya jambo la maana sana kutupa support yako pale ya subscriber, like and share this video, na pia utakuwa umefanya jambo la maana sana comment yako kwa hii video kulingana na maoni yako, kulingana na maoni yako. Na video iko hapa ambayo nitakuchezea UHURU Kenyatta akimuongelelea former deputy president ambaye ndiyo sitting president for now, William Samoei Ruto Chirichiri. Na I think itakuwa ni jambo la maana sana. I salute you, tunawapenda sana na tutazidi kukuwa nanyi. Thank you, I love you. Mwah.